Karibu tena katika channel hii ya Bwana ni Haki Yetu. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ambayo tunataka tumalizie kuhusu habari za mawigi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana tutakapoenda kuongelea hii habari ya mawigi. Tunaona tulipoishia pale tulizungumzia habari za rasta tu, kusuka rasta, lakini tukataja ambavyo vitu vinapatikana mle ndani, majini yanayopatikana mle, na tukataja kwamba kuna viwanda ambavyo vinafanya hiyo kazi, na tukaona jinsi ambavyo vinaweza kaathiri akili, matumizi yako pia ya fedha inaweza kaathiri hii rasta, kufanya matumizi ambayo hayana maana yote ile. Unajikuta kwamba kuna mtu amefanya hivyo jambo na pepo limebaki pale, au kuna mtu amefanya hivyo jambo na pepo limeondoka, lakini limeshaathiri mfumo mzima wa maisha yake. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo dawa ni kuacha, dawa ni kuacha kufanya vitu. Lakini pia nitamani tuongelee habari za mawigi kidogo kidogo, tutaziongelea alafu hizi tukiziongelea pia tutaziongelea ni kwenye session iliyopita tukiongelea habari za nywele za wafu. Kwenye Biblia zimo, tutasoma tuangalie nywele za wafu tunaziita, zimo kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna watu pia wanasuka nywele kabisa original, lakini ni nywele za watu kwa walikuwa wananyoa nywele alafu zinaenda kuuzwa, manake zinaenda kuuzwa. Zikienda kuuzwa, kuna watu wanaenda kununua nywele za watu waliokufa. Umeona? Manake kuna wengine ambao wananyolewa ni wamekufa, lakini wengine wako hai, lakini sasa nywele unapobeba vile, manake sijui, lakini ni hatari sana, na hata wanaoenda kuziuza wao wenyewe pia ni hatari kupita kiasi, kwa sababu hawajui hatari ambazo wanaenda kufanya, kwa sababu anapouza nywele hizo manake anauza kila kitu alichonacho kwenye kichwa chake, anauza akili, anauza kufanikiwa, anauza kila maarifa alionayo kwenye kichwa chake. Mungu ametupa akili ili tufanikiwe, ametupa akili kuchanganua mambo. Sasa anapoenda kunyoa zile nywele na kuziuza, manake hii issue imeanza tokea zamani, mpaka vipimo vya mizani vimo kwenye Biblia, tutaviona kuhusu nywele. Pia Absalom, wasomaji wa Biblia wanaelewa, Absalom pia alikuwa ananyoa nywele zake kila mwaka na kila akipima kwa vipimo fulani ambavyo mtu akija kusoma katika ile Wafalme atakuja kuona jinsi Absalom alipokuwa akinyoa zile nywele zake na anaenda kuzipima. Maana yake kuna watu pia yawezekana, sijui hatujajua, lakini kuna matumizi ambayo hizo nywele zilikuwa zinatumiwa. Hatukuambiwa pale wanatumia nini. Tutakuja kufuatilia vizuri zaidi tujue hizo nywele walikuwa wanatumia kwa ajili ya nini. Lakini pia tutakuja kuona kwamba hata katika kitabu cha Ezekieli, ngoja tuzungumzie habari za nywele za wafu pia, au nywele ambazo za watu ambao hawajafa lakini zimekatwa, zimenyolewa na zimepewa watu wengine na zimefungwa nywele original za watu kabisa. Tutafunua katika Ezekieli 5 na ule mstari wa kwanza. Ezekieli 5 na inasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe, na kinyozi ujipatie na kinyozi ujipatie kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanye nywele hizo. Unaona, kwa kumbe walikuwa wananyoa nywele zile, wanazigawa, wanazipima, manake zinapimwa kwa mizani kabisa. Kwa hiyo manake kumbe kuna hizo nywele zilikuwa zinatumiwa. Sasa nitamani tena tuangalie kwenye habari hiyo hiyo Ezekieli 5 mstari wa 4, hiyo hiyo Ezekieli 5 mstari wa 4, 5 mstari wa 4. Anasema, nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Hebu angalia. Maana yake ni kitendo cha imani. Ni kitendo cha imani. Hii nne inasema, nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Kwa hiyo kutoka kwenye moto huu, yani nywele, yani kupitia hizo nywele moto utaingia katika nyumba yote ya Israeli. Kitendo cha imani. Manake inatokea nini? Manake kuna jambo hapa linatokea pale ambapo aliyesuka hizi nywele, kama huyu mtu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida utashangaa sana akifanya kitendo cha imani huyu mtu kutokea kuzimu. Kwa mfano huyu mtu aliyenyoa hizo nywele ni mwabudu mashetani, lakini pia hizo nywele huwa zinanunuliwa pia kwa ajili, au hizo nywele huwa zinanunuliwa pia rasmi kwa ajili ya Queen Martha na Queen Kabulongo, au malkia pia wa kuzimu, au malkia wa baharini, au Chief Star yoyote, au mwabudu shetani yoyote wa ile ngazi ya juu, au baadhi ya watu kwa wanatumia vitu. Kwa mfano ndio tumesema it is vice versa. Kwa mfano watu wanaenda kuuza hizo nywele zao na hawajui kwamba zinatumikaje, lakini kuna watu pia wananunua zile nywele na hawajui kwamba yule aliyeziuza amezitamkia maneno gani. Sawa, kwa kuna nywele kabisa zenyewe za vitu havijaanza leo, maana tokea mwanzo, kutoka kipindi. Kwa hiyo hakuna jipya. Kwa maana yake tunaona kabisa kwamba hapa hata Absalomu alikuwa anaenda, sababu nywele zilikuwa ni nzito. Nywele zilikuwa ni nzito, kwa hiyo alikuwa anaenda kunyoa kila mwaka. Kwa hiyo ingekuwa ndo leo, maana yake angekuwa anauza mahali, sawa? Kwa hiyo angekuwa anauza mahali, na ukiuza nywele hizo jua umeuza akili yako, umeuza hekima yako, umeuza kila kitu chako, umeuza machinery ya kufikiri kwako. Manake kama akipata malkia wa kuzimu, malkia wa pwani, malkia wa baharini, malkia wa anga, wakazipata hizo kwao, huwa ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu wanatumia hizo nywele kusoma ACD za watu, kusoma ACD ya kanisa, kusoma ACD ya mtu mmoja mmoja, kutumia hizo hizo nywele unazoziona hizo. Jamani, haya mambo ni magumu kuyaelewa, lakini usipoyaelewa basi mimi nimemaliza, lakini ukielewa Mungu atakusaidia sana. Hebu niendelee na mawigi sasa hapa. Nilikuwa naweka tu hiyo kidogo ya mawigi hapa, Zakaria 13:14. Tunataka tujue kwanza kabla tujenge kwenye mawigi yetu tunayovaa kila siku, sawa? Kwa hiyo tutaingia katika Zakaria 13 na mstari wa 4. Zakaria 13 na mstari wa 4. Wapendwa, Zakaria 13 na ule mstari wa 4. Zakaria 13. Zakaria iko mwishoni mwishoni huko mwa kitabu cha mwishoni mwishoni kitabu cha kwenye Agano la Kale, mwishoni mwishoni huko Zakaria 13 na ule mstari wa 4. Zakaria 13 na ule mstari wa 4 inasema, tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atayaonea haya maono yake atoapo unabii, wala hawatavaa joho ya nywele ili kudanganya watu. Hawatavaa joho ya nywele ili kudanganya watu. Umeona? Nasoma tena, itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atayaonea haya maono yake atoapo unabii. Atayaonea haya maono yake atoapo unabii. Hebu angalia jinsi saizi watu wanavyoona haya. Walikuwa wanasema kabisa, jamani, watu walikuwa wanasema, watu walikuwa wanaongea, jamani, Tanzania tuna shida, huu uchaguzi hautakuwa salama, huu uchaguzi hautakuwa mzuri, jamani, rekebisheni mahali fulani. Lakini kuna watumishi wa Mungu, watumishi wale ni wa shetani tu, Hawakuona haya mambo. Wakawa wanasema tu usiogope, usijali, hakuna kitu kitachotokea. Hamna shida yote. Mimi nakwambia usiposikiza Mungu anasema nini, hakika shida itakuwepo. Kabisa nakwambia. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie sana. Mtu anasema hamna shida, hamna shida. Ona hawa manabii saizi wanavyoona haya, wanavyoona shida. Lakini manabii wa Mungu wengi wamesema haya mambo. Wamezungumza wakasema hapana, chaguzi hautakuwa vizuri jamani, rekebisheni 1 2 3. Lakini watu hawakurekebisha. Saizi na manabii wao wote wanaona haya. Angalia Zakaria anavyosema hapa, tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atayaonea haya maono yake atoapo unabii, wala hawatavaa joho ya nywele ili kudanganya watu. Sasa hiyo joho ya nywele utajua mwenyewe. Mimi najua ni joho ya nywele, sio sasa nywele zikizungumziwa sasa, kwa sababu kwa hii tutasema sufu labda kwa habari za nywele za mbuzi, lakini tutazungumza joho za nywele. Maana hamtavaa hayo majoho yenu ya nywele. Majoho yenu ya nywele hayo, tukienda kwenye ulimwengu wa roho ni mawigi, mnavaa mawigi sasa. Kuna watumishi wanaojifanya watumishi wa Mungu wanavaa mawigi. Kumbe yale mawigi yanakamata ACD za watu. Yanatabiri yale mawigi. Kuna kipepo ndani. Hiyo ni moja pia ya zana za kichawi. Mawigi ni zana za kichawi mojawapo. Mtu anaweza akatabiri kwa kuvaa ile wigi lake. Akatabiri kwa kuvaa ile joho lake la nywele. Akatabiri nini? Ni zana za kichawi. Kuna majini yako mle, majini takwa yako mle. Yanatabiri. Kuna mapepo yamejaa mle. Kazi yake ni kutabiri. Ni kutabiri. Kumbe kuna mapepo yako mle kwenye zile nywele, kwa sababu ni mwambatanisho wa nywele mbalimbali. Ni maagano kutoka kuzimu. Na unakuta wigi moja milioni 5. Wigi lingine milioni 10 au mpaka milioni 50 hapo. Inategemea na ni pepo kubwa kiasi gani liko mle la kutabiri. Kwa hiyo mtabiri analivaa na mnahisi ni nywele zake kabisa. Na watu wanajua. Kuna wakati mwingine mtu akivaa ile wigi huwezi ukahisi kama nanili. Kuna wigi ya kubandika sasa moja kwa moja, unabandika moja kwa moja, hawahisi chochote. Tena unaweza kufikiri ni nywele zako, kumbe ni mawigi mtu amevaa, wigi milioni 5, milioni 10. Manake inategemea na kiwango cha pepo iliyopo kwenye lile wigi, kiwango cha upako wa kipepo ndio kwenye ile wigi. Kwa hiyo kuna watu wanavaa mawigi hayo. Sasa hebu angalia hapa. Ndio hao manabii sasa ambao manabii wenu sasa ambao wanatabiri upumbavu. Kupeana peana tu moyo, na wakati lazima useme ukweli. Tunapeana moyo ili iweje? Penye ukweli lazima tuseme ukweli. Hata kama utauawa katika ukweli wako, sema ukweli. Hata kama utachafuliwa katika ukweli wako, sema tu ukweli. Kwa sababu hauhitaji mwanadamu wa kuamini. Ni Mungu pekee yake inatakiwa kuamini. Mwanadamu hapa hapa duniani atakufa. Sasa huyo huyo atakufa. Hebu mnionyeshe baba wa taifa yuko wapi? Nionyesheni wale wanani watawala wa kwanza wa nchi zetu. Nionyesheni watawala wa kwanza nchi zetu wako wapi? Alafu unakuta watu wana viburi, wamejaa viburi. Mungu anatabiri, Mungu anatabiri kupitia watoto wake, watu wake. Lakini watu wana viburi, viburi vya uzima. Hawajui kwamba pua zao zimeangalia chini, kwamba ipo siku watakufa. Na wakifa ni kuzimu, kuzimu, jehanamu. Ni kwa sababu hayo mavitu mnaovaa vichwani mwenu, madamu mnaweka vichwani mwenu, yanawapa viburi vya uzima. Kuna mapepo yamejaa humo. Hautaki kudharauliwa, unataka tu mdote uwe juu. Mimi nakwambia Mtu yeyote ambaye ni kiongozi yoyote katika nchi, katika hili taifa, katika mataifa jirani, popote pale ambapo utakuwa hivyo, mimi nakwambia hakika yako ni kwamba utaangamia we na kizazi chako chote. Kusikiza manabii wavaa mawigi, we ni wa kiume, we ni wa kike, unavaa mawigi. Manabii wanaovaa mawigi, manabii wa mafuta ndio mnaowasikiza, manabii sijui wa chumvi, manabii wa maji, lakini manabii wa Bwana wa kweli hamwasikilizi. Mtavunjika vunjika vipande, wala hamtaungwa. Aonywae sana akishupaa shingo yake ikivunjika hawezi kupata dawa, Biblia inasema. Sasa nakwambia kwa makini na wavaa mawigi. Mtu anavaa wigi, yaani ameshaweka dawa kwenye nywele mpaka nywele zimeungua, mpaka ashapata mavidonda, alianza kusuka marasta, baadaye akaanza kuweka madawa yakaunguza mpaka akaweka kwenye madry ya akili kaunguzwa. Akaona sasa hapa nafanyaje hapa, hakuna tata nywele za kusuka hapa zimeshakuwa ovyo ovyo, anavaa sasa wigi. Wigi imetengenezwa na nywele hizo hizo za marasta ambazo zimeambatanishwa na mapepo yale yale ambayo niyataja: Maimuna, Ashulami, Anaziati, Sharifu, Swaibu Zinaa, wote wako mle. Nikazinzi lakini kabaya kwenye kichwa. Kanavaa mawigi msikaone, kwa sababu kameanza kujiharibu. Jamani, fuatilieni sema mambo yapo, kwani hayapo? Kuna watu wanakuja kutibiwa mahospitalini tunawaona. Wanaenda kutibiwa tunawaona mahospitalini jamani. Washaungua ungua ovyo. Tafikiri wamekuwa chakula. Kama mtu akawa anapikia, yani ameweka mkaa huku kwenye kichwa chake anapikia, kuja kuuza, kumbe ni madawa aliyokuwa anaweka, sijui amewaunguza, sijui steaming, sijui madude gani. Kwa nini upate tabu? Sasa unavaa mawigi huko hapo. Maana ukiachia kichwa chako, hey, vidonda kila mahali, yani ushakuwa na makovu kama uliochomwa na moto kibaka. Ifikia hatua jamani, tuangalie neno linasemaje. Na wengi ni Wakristo jamani, huo ndio ukweli. Wengi wanafanya mambo ni Wakristo kabisa. Kabisa, wanafanya haya mambo, wengi ni Wakristo, Wakristo kabisa. Sasa unamwambiaje Muislamu sasa? Utamfundisha nini wewe? Hayo mawigi ni dhambi. Ya kuvaa hayo ni dhambi. Na kuna manabii hawezi wakatabiri mpaka wavae mawigi. Na kuna mawigi ambayo tumesema kuna mawigi ya kiume na ya kike yapo. Wewe Google tu utakuja kuyaona. Mbona Ulaya wanavaa sana? Kuna wafanyabiashara wanavaa mawigi, au mawigi hayo ni ya kuwaletea fedha kutoka kwenye kueneza wengine, kuona, kufanya mambo ni mashetani. Na sasa hayo mawigi yanaletea makansa ya ubongo, makansa ya kichwa, makansa sijui ya ngozi ya kichwa. Jamani, hebu angalieni. Mpaka watu mpaka wanaoza ndani, wanaoza kabisa kwenye kichwa. Wanaharibikiwa. Sababu wamebandika, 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 kichwa kinauma, mtu kinauma, hujui kumbe kimeanza ndani kuli. Hey, kuja kuangalia tayari unaelekea ulikuwa unaelekea kuoza. Haya ni makemikali mnayoweka yataharibu vichwa vyenu. Yataletea vidonda na baadaye mtaanza kuoza. Na mapepo juu tena. Unakuwa nyumba ya mapepo. Huo sio mfano wa Mungu. Mungu havagi wigi. Na unavaa wigi unaenda kanisani na huambiwi na wachungaji wako kwa sababu watakupoteza na hutawapa sadaka. Wanaogopa kusema ukweli kwa sababu, hebu angalia hapa. Biblia imesema kabisa hata hawa hawatavaa majoho yao ya nywele hawatavaa. Sasa joho inategemea, joho la kuvaa hivi sawa, ile ya nywele mtu utajua mwenyewe. Joho ni vazi pia ujue, vazi kichwani pia ni sawa, utajua mwenyewe. Lakini mimi nakwambieje, hayo mawigi hayo ni dhambi mbele za Mungu. Mungu havagi mawigi.
Wewe sio mfano wa Mungu asitaki kama hiyo. Huyo ni shetani. Kuna mapepo maalum yanafanya hizo kazi na anavaa hayo mawigi. Mawigi yamenenewa jamani, kama tulivyosema kwenye habari za nywele pia. Haya mawigi haya pia hawa wanaotengeneza wenyewe ni mapepo ya kuzimu, ni mapepo ya ufalme wa baharini, ni mapepo ya ufalme wa ardhini. Maviwanda haya yamekuwa signed, wamesign mikataba na mapepo ya kuzimu. Na ndio maana watu wanakuwa wanaumwa mavichwa ovyo ovyo na wanakufa kwa magonjwa tu ya ovyo ovyo. Mara anaumwa na kichwa tu hapa ghafla amedondoka amekufa. Hapa hiyo ni kafara. Kama ni nabii pia wanavaga hayo mawigi ya kutabiria wao. Anakutabiria kumbe amevaa wigi pale. Amevaa jini jaa. Yuko ndani ya hilo wigi. Kakuona jini jaa mfano hayo. Yeye yuko kwa mfano kama huo. Lazima ifikie hatua tuambizane ukweli. Uwe ni kiongozi wa kidini, wa kiserikali, uwe ni mtu wa kawaida wa wapi, uwe mfanyabiashara mkubwa, sijui mwenye mali, sijui maskini, lazima na maskini wanaigaika vitu. Acha. Utakuja kufa. Yaani uishi maisha ya shida hapa duniani na mbinguni usiende. Maskini wengi wanaigaiga vitu. Acha kuiga. Hebu kaa na Mungu wako uje uone, anakupa utajiri, anakupa kila kitu, anakupa fedha, atakupa kile kiwango ambacho anajua kabisa wewe kiwango huwezi kumwacha. Acha kuiga kuvaa mawigi. Ni mabaya kupita kiasi. Ni mabaya kupita kiasi. Unamkaribisha shetani nyumbani kwako mwenyewe. Ndio maana hiyo ndoa ni shida tupu. Ndio maana mnaishi ndani jamani, hamuelewani. Yaani mwanaume anajua za kwake na mwanamke anajua za kwake. Yaani mko mle ndani kama kaka na dada. Sasa mmeshazaa, wewe mama ndio uko na watoto wako tu, jamaa yuko kule. Kwa nini? Kwa sababu hebu jiangalie wewe mwenyewe kwanza, mawigi unaovaa hayo ndio nakufanya unakuwa na kiburi cha uzima, yanakufanya hayo mapepo ulionayo kichwani kwako. Yanakufanya unakuwa na kiburi cha uzima, unakuwa na kiburi kwa sababu una fedha, unakuwa na kiburi kwa sababu una 1 2 3. Kwa maana yake ni maana yake huyu jamaa anaona anajiona yuko chini. Kwa maana yake naye anaondoka zako huko, anafanya vitu vyake, anarudi tu nyumbani kulala, anaamka, akiondoka amerudi, hawakai nyumbani. Nini? Kwa sababu yako ulivaa mawigi hayo. Yanakuharibia ndoa yako, yanakuharibia uchumi, yanakuharibia kwenda mbinguni, yanakuharibia mood yako ya siku, unaamka moodless, yani upo upo tu hujielewi. Nini? Kwa sababu ya hayo mawigi. Alafu unaomba, huwezi ukaomba, una mapepo kichwani kwako. Ukiomba na watu mpaka wanapata hivyo, maana yake unajua okay, wewe na mapepo yako pembeni kwenye wigi lako hilo, wigi lako la milioni 10, wigi lako la milioni sijui 50. Si ndio mnajisifiaga? Ama wigi ni ya kipepo ndani, yana mapepo, yana majini ndani. Na ndio nafanya mnakuwa na maamuzi ya kipumbavu na ya ajabu sana. Hasira za kijingajinga ambazo zina maana. Hasira kuhusu familia yako mwenyewe. Mimi nakwambia vitu vidogo vidogo sana vinavunja ndoa, vidogo sana ambavyo hata havina maana, havina msingi nini. Mtu tu akukaa chini akatafakari na kufikiri. Mtu hakujaribu, hapana, hebu ngoja ninyamaze. Hawezi kunyamaza, atanyamazaje na wakati ana mapepo ndani yanamwambia ongea, ongea, ongea bwana. Asikutanie, asikuzoee bwana huyo. Huyo asikuzoee. Hawezi kunyamaza. Utanyamazaje? Pepo liko ndani yako. Unanyamazaje? Pepo kwenye kichwa chako linavuruga akili yako. How can you be quiet? You can never, you can't be quiet because you will reply back and then utaona madhara hayo ya kujibu tena. Amezoea. Alimjibu, umejibu, umeharibu ndoa yako, umeharibu kazi, umeharibu mahusiano, umeharibu watu wa kukusaidia, umeharibu watu kwenye maisha yako, umeharibu kitu kwenye maisha yako kizuri. Nini? Kwa sababu ya mawigi unayovaa hayo kichwani mwako. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, ndo nakwambia hivyo sasa. Na mnatabiriwa na watu wamevaa mawigi na kanisani kwenu. Prophetless, si prophetess, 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 prophetess. Sawa? Haya, kaa hapo. No, prophet fulani. Tukaangalia prophet fulani mwenyewe una mawigi yako kibao kichwani. Unajifanya nywele zako. Kumbe unatabiri kwa kutumia mawigi. Mapepo yamejaa humo. Natabiri kwa mapepo kwa kupitia mawigi.
Hamtavaa majoho yenu ya nywele, hamtavaa, hamtavaa. Kuna siku zinakuja hamtavaa, na kweli mpaka saizi mmeshaanza kuona aibu, aibu. Hamtavaa, nawaambia. Kutoka 29 na mstari wa 9. Kutoka 29 na mstari wa 9 inasema, nawe wakaze mishipi Haruni na wanawe na kuwavika kofia, nao watakuwa na huo ukuhani kwa amri ya milele, nao utawaweka Haruni na wanawe kwa kazi takatifu. Nao wakaze mishipi Haruni na wanawe na kuwavika kofia, nao watakuwa na huo ukuhani kwa amri ya milele, nao utawaweka Haruni na wanawe kwa kazi takatifu. Manake nini? Watu wanavaa kofia kichwani. Kipindi cha wanavaa kofia hawa watoto wa Haruni, manake na wao pia wanakuwa katika hiyo kazi ya Bwana takatifu hata milele. Manake nini? Manake ile ni ishara, anapoingia madhabahuni lazima avae kofia kichwani kwake, ile kofia ambayo ametengenezewa kwa amri ya Mungu mwenyewe. Manake kwa amri ya Mungu mwenyewe. Hii kofia sasa, hebu angalia. Na ndio maana kuna kofia za kichawi ambazo hawa watu wanatengenezewa na mapepo yao wenyewe. Na unaona kuna mtu anajifanya nabii, kofia haitoki kichwani kwake. Nini? Kwa sababu tayari ametengenezewa na kuzimu. Anaambiwa utakuwa mtumishi wa shetani milele. Maana kama hawa wana wa Haruni walivyoambiwa, maanake na huyu mtu anaambiwa hivyo hivyo. Na huyu mtu cha ajabu kofia yake ni nini? Ni wigi. Au anaweza kofia tu kawaida kama tamaduni, hazina shida tamaduni, tuzikatai. Tutakana tamaduni za Kiarabu, tamaduni za Wayahudi za kuvaa kofia wakati wa nani hazikataliwi. Tamaduni za wenzetu wa Nigeria wanavaa, they wear without any, na wala kofia sio issue sana. Mimi nakwambia hata wanaovaa madhabahu sio, it is not a big deal. Mtu mingi alikuwa akivaa kofia anakumbuka. Ni kweli kabisa, lakini sehemu ambapo unaona kabisa hii kofia hii ni kama inaleta sintofahamu, inaleta kama kumdharau Mungu hivi. Kwa nini nivae kofia? Toa kofia yako aina yote ile ambayo unaona kabisa kwamba italeta walakini au itaonekana kama vile ni mhuni, niko madhabahuni. Toa, weka pembeni. Ni kweli Mungu anakujua wewe, lakini kuna vitu ambavyo utaanza kuifanya, wacha Mungu ataanza kujifikiria mara mbili mbili. Toa, weka pembeni. Basi bora baki kichwa wazi. Wewe mwanaume, kwani una shida? Kwani kuna kwani lazima? Sasa nakwambia tena. Na kuna vitu vingine msiavisoma, utakuja kuvisoma kwa muda wako, Kutoka 28 mstari wa 40, Kutoka 28 mstari wa 40, na pia Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4, Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4 inazungumza kuhusu habari za kofia. Umeona sasa? Kwa hiyo maana yake hapa sasa ni habari za kikuhani, lakini hata shetani naye ameleta hizi habari za kikuhani za kipepo kanisani na madhabahuni. Ameleta hizi. Watabiri wengi ni wa kipepo, wanatabiri kwa kutumia mawigi. Haya mawigi, wakati mwingine kuna mawigi ya utabiri na kuna mawigi ya kipepo ambayo pia haya yanadhuru watu. Unavaa hilo wigi na kudhuru, kila siku ni kichwa kuuma. Ukilitoa unapata uhueni, unapata afadhali. Unasikia umepata afadhali fulani, relief fulani umeipata. Ukilirudisha unaumwa tena, vichwa vinauma, nini kinauma? Maana yake ni maana yake ujue tu kabisa kwamba hivyo ni vya kipepo. Mungu hajasema uvae mawigi. Mawigi toa pembeni, tupa kule, na usiyavae tena, kwa sababu yanaharibu mambo yako, yanaharibu ndoa yako. Huna furaha na ndoa yako, huna chochote kile, na kila mtu anaishi tu ili mradi tu waonekane kwa watu, anaishi kwa furaha vizuri, lakini ndani hawana lolote, hawana chochote. Na kila mtu ana mambo yake, na kila mtu ana vitu vyake. Huyu anajua anapokula, huyu anajua anapokula. Huyu kwa sababu ana watoto atakula nyumbani na watoto, huyu atajua mwenyewe, akija hajatengea. Yaani mnaishi hivyo hivyo tu, na watu wanaona mnaingia na kutoka, wanaingia mnaingia na kutoka, wanahisi kwamba you are very happy, you are na mimi ningekuwa kama yule. Hamjui mnachokiomba nyinyi. Mwe kama yule, na wakati ni wavaa mawigi, na ndio maana anasumbua familia kiasi hicho. Na ndio maana Biblia inasema kuliko, yani ni heri kula pishi. Mimi naipenda sana Biblia. Naipenda sana Biblia. Kuliko kula vinono pamoja na kujifurahisha na mwanamke mgomvi.
Pembezoni yaani ni heri, yaani ule vichakani huko au pembezoni mwa huko kunyata zako huko, sehemu ambazo kuliko kula vinono na mwanamke kwenye nyumba na mwanamke mgomvi. Mwanamke anapiga kelele, hana akili. Ndio Biblia imesema. Kama mwanamke anapiga makelele, hana akili, ni mtaa mzima, mtafakari, muangalie vizuri mawigi hayo. Mawigi, malasta, madawa. Mawigi, malasta, madawa. Mawigi, malasta, madawa. Hayo ndo anafanya huyu mtu anakuwa hana akili, ni mpumbavu, hajui kitu, anapiga kelele. Unajua kwa nini wanawake wengi wanashikwa na mapepo? Hawajui kwenye wana vita kabisa, tumbo lao lina vita. Na ndio maana wanaletewa kila kitu waige, kila kitu waige, kila kitu waige. Wametoa mawigi waige. Na wanayavaa na wanaletea shida na hawajui kama ni yenyewe. Na kila siku wanameza madawa ya maumivu, kila siku wanameza madawa ya kuumwa, lakini hawajui kwamba haya ni mawigi waliovaa, ni malasta waliovaa, ni madawa wanayoyaweka. Jamani wapenzi wa Mungu, namwambia tena, usipokubali Mungu akakuongoza ni shida sana kwenye maisha, na itakuwa ni hivyo hivyo. Mimi jamani, tunasema hivi, tutaambizana ukweli na ukweli utamweka mtu huru. Habari za mawigi acha, habari za malasta acha, habari za madawa ya kichwa chako acha. Vinaharibu kichwa, vinaharibu akili. Hata tu kisayansi hayo ni makemiko pia yako mle, pamoja kwamba yamenuiziwa mapepo na mashetani, lakini pia kuna chemical contents zimejaa mle, zitakuharibia kichwa, zitakuharibia akili. Hapa tumeona kwenye nani hapa, hawatavaa tena, hawatavaa tena, na wataonea haya unabii wao. Wanatabiri upumbavu na ujinga, wanatabiri jinsi viongozi wanavyotaka, sio Mungu anavyosema. Kwa hiyo ndio maana wako safe, wanajiona kama wako salama hivyo, lakini mimi nawaambia hamko salama, kwa sababu the day is coming that utakuja kuhojiwa na kujibu kile ambacho nimekifanya, tena na shetani wako mwenyewe unayemwabudu. Mimi nakwambia shetani wako unayemwabudu mwenyewe anatumia hii Biblia, hili neno kukuhukumu wewe, na atakuhukumu kupitia neno hili. Na mimi nakwambia kama huamini ni kufa halafu hujatubu uje une, utakuja kutuambia. Kama huamini tukufa halafu hujatubu, alafu utakuja uniambie. Wewe kama huamini jiue tu, kufa. Kufa halafu utaniambia. Na utaniambia utajua mwenyewe kwamba kumbe hey, alisema ukweli. Utahukumiwa, tutahukumiwa tusiposema ukweli na kuacha dhambi na kufuata matendo ya Mungu, kuacha habari za mafuta na kutenda matendo ya Mungu, kuacha habari za maji na kutenda matendo ya Mungu, kuacha habari za mchanga upako, kuacha habari za stika, acha stika hapo. Nabii, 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 unabii ni mashufuti. Kwa unabii gani ulionao? Kwa utume gani ulionao? Mtume kwa mimi sijui nani. Kwa walimu gani ulionao? Kwa kutokusema ukweli, kuambia watu kuhusu habari za Yesu, kuambia watu kuhusu uhalisia wao. Mbinguni utakayoingia hakuna uhalisia. Mbinguni utakayoingia ni mgomvi. Mbinguni utakayoingia wewe ni mcharuko. Mbinguni utakayoingia ni una midomo michafu. Utaingia mbingu hipi? Mbingu gani? Uzinzi? Mbingu ipi hiyo? Tuambizane ukweli kwenye makanisa yetu jamani. Hawaambii ukweli watakosa sadaka. Ndio maana Mungu pia imefikia hatua kwamba hatendi vitu vikubwa, kwani kwa sababu tumekuja tuko artificially, not naturally, kama alivyotuumba. Anajua kubariki hakuoni, hakukuti. Ifikia hatua Mungu akusaidie sana. Mungu akupe neema yake. Mungu akupe hiki kitu vizuri. Ndugu, namuomba Mungu kwa ajili yako sana na kwa ajili yangu. Naomba uniombee sana pia, nisikengeuke na mimi. Ombeeni sana wake za watumishi wa Mungu. Waombeeni sana. Hao ndio wanaoharibu huduma za watu. Wake za watumishi wa Mungu, hao ndio wanaoharibu huduma za waume zao. Hao ndio wanaoshona mawigi, maweaving, sijui wanashona sijui manini, wanaweka madegani, hao ndio ndani ndio washakuwa kama vile Yezebeli yupo pale. Unaona mtumishi wa Mungu amekaa hapa, amekaa. Anatoa aibu hata kusema. Mke wa mtumishi unakuta Ana hilo wigi limeshuka mpaka huku. Ni hivi tu, ni hivi tu, ni hivi tu. Tafikia anafukuza nzi. Wewe mke wa mtumishi, popote pale ulipo, wewe mtumishi wa Mungu wa kike, popote pale ulipo, unapovaa hivi vitu, hiyo mbingu huwezi ukaikanyaga hata kama unafukuza mapepo. Ni dhambi mbele za Mungu na matokeo yake ni mabaya sana. Ndio maana saa hizi jamani, wanawake sio kama wa zamani. Wanawake wa zamani pamoja na kwamba walikuwa hawamjui Yesu kiundani sana, lakini walikuwa ni wasikivu kwenye ndoa zao, wanawalea watoto wao vizuri kabisa bila shida yote. Wanawalea watoto wao kwenye misingi ambayo ni mizuri kabisa. Na hawa watoto wanakuwa na akili. Lakini angalia wanawake wa siku hizi. Wanawake wa zamani walikuwa hata matusi hawajui, kwa sababu wanajua hapa ninapoendelea na matusi hapa mwanangu atapata matusi. Lakini wa saizi wanatukana hata watoto wao matusi ya nguoni, watoto wao wenyewe. Sio nini ya matusi hayo. Na kanisa naenda. Oh, mimi msinione hivi nilivyo, nina Yesu ndani. Yesu wangu ametuna ndani kwa ndani. Wewe jidanganye. Msione mimi na wigi hili, msione mimi nimeshonea weaving, msione mimi nina rasta hii ndefu nzuri. Lakini mjue kabisa kwamba mimi, usione hizi rasta za rangi ya njano na huku nimeweka rangi tatu sijui nne, Yesu yuko ndani, yuko ndani, Yesu yuko ndani. Yesu yuko ndani. Wewe nenda kanywa maji ya upako tu. Kanywa mafuta ya upako. Yesu hayumo humo ndani. Saidiani wakuongezee mapepo mengine, maana unaona ile pepo haija kutosha. Sasa ifikia hatua utumie akili, tumia akili. Lazima ujiulize. Na ndio maana tunafuata mfano wa Yesu. Yesu alivaa wigi wapi? Tuambie kwenye Biblia. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, Yesu alivaa wigi wapi? Yesu alishonea weaving wapi? Yesu alifanya hivyo vitendo wapi? Alikuwa anaweka dawa wapi? Yesu alikuwa anafufua watu, alikuwa anahubiri watu, alikuwa anahubiri toba. Wapi Yesu alikuwa anagawa mafuta, anauza mafuta, anauza sijui pombe, na sasa mnaweka mpaka pombe makanisani. Ujinga ujinga tu ndio ambao natakiwa tunanili. Hatuwezi kuenenda hivyo. Lazima tubadilike, lazima tuchome kwa injili ya Bwana. Ifikie hata tusemane ukweli. Na hayo mawivi hayo, na nakwambiaje, hiyo dhambi hiyo inakufuata, inafuatilia mpaka watoto wako. Na ndio maana leo hii mtoto wako mmoja ni shoga, mwingine ni msagaji. Kwa hayo mawigi hayo, mmoja ni shoga kwa hizo hizo dawa hizo, kwa hayo mawiving hayo, kwa hayo marasta hayo, mmoja ni shoga na mwingine ni msagaji. Mwanaume una nani rasta ili iweje? Basi Mungu akusaidie sana na Mungu anisaidie sana. Tuombeane. Tuombeane sana, sana sana sana. Tunazaa vitoto vya ajabu mpaka visivyojulikana vipo kwa sababu ya tabia za wazazi. Vitoto vinateka tu watu katika nchi. Vitoto vinateka watu wakubwa ambao wana akili, ambao wanasema vitu vya kimungu, ambao wanaonya. Nini? Kwa sababu umekazaa wewe haka, kwa sababu ya hayo mapepo yako umekaambukiza kutokufikiri. Mimi huwezi kuniambia nikamteke mtu, nikaenda kumteka mtu kwa sababu na akili zangu timamu. Ni heri niache kazi kuliko kwenda kumuua mtu. Ni heri nife mimi kuliko kumuua mtu. Kwa nini? Malezi walioyapata kuanzia majumbani mwao mpaka mashuleni. Wanaotufundisha wenyewe wana mawigi, wana mawivingi kuanzia shule ya msingi mpaka huko vyuo. Ni maabudu mashetani, yamewapandikiza roho mbaya, roho za kipepo ndani, roho za chuki ndani.
Wanaowafundisha wenyewe ni hao hao. Jichanganye, sio julikane tu, jichanganye kwa watoto wa Mungu. Ndugu yangu, haya kazi kwako. Haya kazi kwako. Mimi nakwambia madhara ya kuvaa hayo mawigi, ya kutengeneza maweaving, nakwambia madhara ya kusuka hayo marasta. Mnazaa watoto tayari wana mapepo ndani. Kutoka na Maimuna, katoto ni kazinzi. Katoto kamerisi uzinzi. Kamerisi ile dhambi ya mama. Kwa sababu ya maweaving alikuwa anavaa, mawigi alikuwa anavaa. Kamerisi kila kitu katoto. Mungu akusaidie sana, Mungu akubariki kwa kweli. Lakini Mungu wangu huyu mimi tunaweza kuondoa hivyo vitu vyote. Hivyo vitu ndio vyokuleta hiyo shida. Hupati kazi sababu ya hivyo vitu hivyo. Hata ukipata kazi unafukuzwa sababu ya hivyo vitu hivyo. Hata ukipata fedha basi ufukuzwi, lakini fedha yako haiendi vizuri kwa sababu ya hivyo vitu. Ya mnagawana na kuzimu, mnagawana na wachawi, mnagawana na Freemason, Pathfinder, Illuminati, Jesuit, mnagawana na kila aina ya vikundi vya giza, mnagawana na chuma ulete na waganga. Hiyo familia yako tayari ushachukuliwa. Ulimwengu wa roho huishi maisha ya raha kwa sababu hata kama una fedha, tunajua sasa kuna mtu na hela hapo ulipo, tunajua kabisa. Na kuna watu tukao tunahudumia wana hela lakini amani hawana. Kwa nini? Kwa sababu wao ni kila siku magonjwa, kila siku ni kurukaruka, kila siku hawaeleweki, kila siku wana maamuzi ajabu, kila siku maamuzi ya kipumbavu, kila siku yani hawaeleweki mpaka hawana amani kwenye maisha yao. Tafadhali ndugu, nakuomba sana katika jina la Yesu. Nakuomba sana, hebu fata imani za hawa wazee wetu wa hii Biblia. Wazee wetu hata kabla sisi, miaka tu ile ambayo moto wa Mungu uliwashwa. Miaka ile 2000 ile. Miaka 2000 pale. Miaka ina Moses Kulola moto unawaka. Miaka ina Bonnke moto unawaka. Hebu fuatilia pale basi, angalia hata watu kwa wanakuja kwenye hebu tafuta hata Moses Kulola, hebu angalia watu wanakuja kwenye mikutano, hebu angalia tu vizuri. Ukiangalia vizuri, asilimia ndogo sana utakuta wanao ujinga ujinga ni ndogo sana. Lakini wengi wanakuwa wako natural. Angalia hata jamani, hata movie za zamani, Ngoswe kitovu cha uzembe, angalia. Ngoswe ya mapenzi kitovu cha uzembe. Angalia ile movie yake ile. Hebu angalia vitu vile, angalia vya zamani vile, hebu angalia. Watu wanakuwa wanapiga flow zao vizuri. Kwa hebu rudi nyuma sana, rudi nyuma. Angalia hata basi hata muziki ya zamani ile ya nyuma kabisa ile. Ya kina Amigo. Hebu angalia basi huko sasa jamani. Umeshinda hata basi hata kuangalia tu hapo. Maana hizi kuna waimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini ukiwaangalia kabisa, ukimchukua na Matonya wa Vaileti, unasema Vaileti mbona amevaa vizuri? Mbona Vaileti ana heshima? Kuliko hizi nyimbo hizi za kina fulani hao waliojiunga na kina sijui kina Diamond sijui kina nani, wanajiunga kufanya upumbavu na ni ujinga ujinga tu. Hakuna ushirikiano huo, haupo. Ni kweli kuna ule unani wa kawaida tu ule ambao utakuwepo, hauruhusiwi kumchukia mtu. Takiwa tuwe pamoja kweli, kuna baadhi ya vitu, lakini hatuwezi kushirikiana kwenye habari za Mungu wangu. Mungu wangu na Mungu wako ni vitu tofauti. Tofauti kabisa, hatuwezi kushirikiana. Kuna ushirikiano kati ya Biarari? Hamna ushirika kati ya shetani na Mungu, haupo ushirika huo. Kwa nawaambia tena, nawaomba katika jina la Yesu, ushirika ambao utakaofanya mimi na watoto wengine, mimi na watu wengine, ni ushirika wa kimungu. Maana yake ni mmoja, aidha atake aje kwangu au ataki aache, ndio maana yake. Na ndivyo shetani alivyo. Kwa hiyo ifikia hatua tuwe na akili jamani. Mungu atusaidie, ametupa akili. Basi ni kuomba kila siku, Mungu naomba unipe akili, Mungu naomba unipe akili, naomba unipe akili, naomba unipe akili, naomba unipe akili. Utashangaa nakupa akili ya kutafakari na kuelewa mambo. Sio lazima uvae mawivi ili iweje, sio lazima uvae. Usipovaa unakufa. Unapata sifa nini? Hauna sifa unaoipata. Unavaa manywele ya watu wa ajabu, unavaa manywele ya kuzimu. Kwani usipovaa unakufa mama, unakufa baba. Mungu akusaidie sana. Na uchungu na hili jambo. Hamjui tu Mungu ambavyo anaweza kukusaidia katika hili jambo. Natamani Mungu akuondolee na uondoe katika hizi habari. Basi mimi naomba nikuombe Mungu akusaidie. Mtakatifu Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya somo lako takatifu ya Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, wasamee watoto wako, mabinti zako na vijana wako, e Mungu wa mbinguni, kwa jina lako takatifu. Samee watoto wako, e Mungu wa mbinguni, kwa damu yako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo, napita kwenye vichwa vya watoto wako wote, naondoa kila mawivingi, na choma moto mawivi yote, mawivingi yote, na choma moto mawigi yote, na choma moto hayo madawa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Napita na damu ya Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, nguvu ya Yesu Kristo ikatoke ndani yangu ikawaangukia hawa watoto wako, watazamaji na wasikilizaji wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, niko ambaye niko, kamguse mtoto wako mmoja mmoja hapa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, atambue kabisa kuishi maisha matakatifu ndicho unachokitaka wewe, na wala sio mafuta, wala sio maji, wala sio mawigi. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na vichoma viwanda vyote vinavyoharibu watoto wako, na choma viwanda vyote vinavyoharibu watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Viwanda vya nywele vikateketee kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, vikafe kabisa, visiendelee kufanya kazi kwa damu ya Yesu Kristo. Viwanda vya mawigi vikateketee kwa damu ya Yesu Kristo, vikafe kabisa, visiweze kutofanya kazi yote. Na choma na ule moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana Urieli, kwa jina la Yesu Kristo. Hayapita kwenye kila madhabahu ya kipepo inayotengeneza mawigi na mawivingi na manywele yote ya bandia kwa jina la Yesu, na madawa yote ya vichwani kwa damu ya Yesu Kristo. Pita malaika wa moto, pita malaika wa moto Gabriel, kwa jina la Yesu Kristo. Pita ukapige moto, pita ukapige radi kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo. Israeli na kutuma ukatoe roho hiyo biashara ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo katika nchi ya Tanzania. Pita kwenye viwanda vyote kwa damu ya mwana kondoo, ukatoe roho hizo biashara za kipepo, ukatoe roho hizo biashara za kipepo, ukachukue roho zao, manake yule msingi wa mafanikio wa ile biashara ukachukuliwe kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, e Mungu, kwa damu yako takatifu, wote wanaofanya vitu kwa kujua kwa jina la Yesu Kristo, e Mungu wa mbinguni, nateketeza biashara zao za kipepo na haribu nguvu zao za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara zinazoua uhalisia na ubinadamu wa mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zinazoua kanisa la Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, napita na damu ya Yesu Kristo, na haribu nguvu zao, nateketeza uwezo wao, na haribu uchawi wao kwa jina la Yesu Kristo, na haribu nguvu zao zote, naenda mpaka kwenye vilinge vyote, vilinge vya kuzimu, vilinge vya juu, vya anga, vilinge vya chini ya ardhi, vilinge vya madhabahu ya kipepo ya majini kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata viongozi wote wanaohusiana na habari na mapambo na urembo wa mapepo kwa damu ya Mwana Kondoo, tunawateketeza kwa moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu nguvu zao, teketeza kwa moto mara saba, na angusha hizo ngome zote za kipepo ambazo zimejipanga kuharibu vichwa na akili za watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu katika nchi ya Tanzania, na haribu kwa damu ya Kondoo, na achilia moto mara saba, na achilia moto mara saba, napita katikati yao, na haribu kwa jina la Yesu Kristo, na haribu kwa Yesu Kristo kila staili za kipepo za usukaji wa nywele kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho mitindo yote ya kipepo ya usukaji wa nywele kwa jina la Yesu Kristo, ya kipepo yote ya usukaji wa nywele kwa damu ya Mwana Kondoo, na ivuruga na kuiteketeza kwa moto mara saba, na vuruga kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa akili za kipepo ndani ambazo Mungu wa mbinguni hawabunifu wa nywele za kipepo wanawapatia watoto wako na katika kanisa kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, asante Bwana, katika jina lako takatifu, na haribu nguvu zao, nateketeza uwezo wao, na haribu nguvu zao, nateketeza uwezo wao kwa damu ya Yesu Kristo. Nateketeza na kamata ardhi na kamata anga, miradi yote ya kipepo na iharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Miradi ya kipepo inaharibu kanisa na watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Napita katika hiyo miradi ya kipepo, haya moto mara saba, moto mara saba, miradi ya kipepo na kuchukua akili za watoto wa Mungu na kuziharibu akili zao, ndoa zao, makanisa yao, biashara zao, na kuharibu utu wao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa damu yako takatifu napiga na kuangusha ngome zote, na haribu minara majini ambazo hizo zimetumika kama minara majini, hayo mawigi na mawivingi yametumika kama minara majini, hizo dawa za kipepo kwa jina la Yesu Kristo naziharibu kwa moto mara saba, naziharibu kwa moto mara saba. Hizo kafara zinatokana na nywele za kipepo, hizo kafara zinatokana na kuzimu ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo, kwenye nywele hizo za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo naziharibu, naziteketeza kwa moto mara saba. E Mungu, asante Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini hayo kwa damu ya Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.